Kama mnavyojua hii ni wiki ya pili ya kutoa zawadi kwa washindi wetu wa Magifti Dabodabo. Hii ni promotion yetu ambayo inaendelea. Na leo ni wiki ya pili. Tumeshatoa zawadi wiki iliyopita na leo tunatoa zawadi wiki hii. Na kama unavyojua wiki hii tuna washindi 13. Tuna washindi walioshinda fedha taslimu shilingi milioni 1, kuna mshindi ameshinda milioni 5 na pia kuna mshindi ameshinda milioni 10. Lakini pia tuna mshindi ambaye ameshinda vifaa vya electronics vya nyumbani. Leo tuko hapa kama kawaida na semaji letu Haji Manara.
Karibuni sana washindi wetu wa wiki hii ambapo tumepata jumla ya washindi 13. Wengine wako hapa Dar es Salaam, wengine wako mikoani. Kwa wale wa Dar es Salaam tutawakabidhi zawadi zao leo, akiwemo waliojishindia vifaa vya elektroniki kutoka HISENSE, lakini na kuna waliopata pesa taslimu hadi shilingi milioni 5. Kwa hiyo niko tayari kukabidhi zawadi, lakini wito wangu tuendelee kutumia miamala ya Tigo Pesa, lakini pia kununua vifurushi mbalimbali vya Tigo, na utakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujishindia kampeni yetu hii ya Magifti Dabodabo, ambayo ukishinda wewe anashinda na umtakaye au umpendaye. Huu ni msimu wa sikukuu na Tigo ipo kwa ajili ya kukupa furaha mteja wake katika kipindi hiki cha sikukuu. I'm ready kwa ajili ya kutoa zawadi kwa washindi wa wiki hii wa kampeni ya Magifti Dabodabo.
Kwa majina naitwa Abdul Saidi Kilabula. Nimejishindia zawadi mbalimbali za kutoka Tigo. Kuna mafriji, nimeshinda TV na vitu vinginevyo vingi tu. Nimeshinda kwa sababu nafanya miamala ya Tigo aina mbalimbali, kuweka pesa, kutoa pesa, kumrushia mtu Tigo pesa, kununua vifurushi, kununua kwa lipa namba na vifurushi vya aina vingine mbalimbali. Kwa sababu kufanya hivyo ndio imenipelekea kushinda kwenye hii kampeni ya Gift Double Double. Hii kampeni sio kama kampeni labda wanasema ile bla bla, ni kampeni ipo na kampeni ya kweli. Mimi mwenyewe hapo kabla nilisikia tangazo, kabla sijacheza nilikuwa siamini kama vitu hivi vipo. Lakini baada ya kusikia tangazo nikasema hapana, kila siku ujue wanasema uoga wako ndio maskini wako. Nikaona ngoja kwanza niingie na mimi nicheze, nimefanya miamala aina mbalimbali, niangalie siku ya siku itakuwaje. Kweli siku ya siku namshukuru Mungu nimeshinda vifaa vya aina mbalimbali hapo kutoka kampuni ya HISENSE kupitia Tigo. Baada ya kupigiwa simu nikauliza hii gift double double, je, unamchagua nani wa kushinda nayo? Nikamwambia namchagua mke wangu. Sasa unamchagua mke wako, si utakuwa na vitu viwili viwili ndani inakuwaje? Nikamwambia hapana, inakuwa vizuri kwa shauri mimi na familia na watoto. Kwa hiyo sio mbaya, nitachukua vitu hivi kwa watoto, vitu hivi kwangu mwenyewe na mambo maisha mengine yanaendelea. Hivyo tu. Kwa hiyo mimi nasisitiza tuendelee kushiriki kwenye kampeni hii na tutumie sana line ya Tigo na miamala aina mbalimbali.
Naitwa Rehema Saidi, nina umri wa miaka 31, ni mkazi wa Bunju. Nilipigiwa simu juzi kwamba nimeshinda milioni 1. Kiukweli sikuamini mpaka nimefika mahali hapa, na yani mpaka nakabidhiwa hizi pesa ndo naamini kwamba hivi vitu vipo. Sikuamini kabisa kabisa, yani nilijua ni uongo, ananidanganya. Ile namba ya 100 nikasema, wengine wakaniambia nenda, inawezekana ni kweli, kwa sababu hiyo namba haipigwagi ovyo hivyo. Ndio hivyo nikaja na ni kweli. Kwa hiyo nawashauri watu waamini hiki kitu kwamba ni kipo na watumie sana Tigo Pesa.